Kwa simba wa Serengeti hasa madume sasa unakuta wana tabia, kwa mfano kama dume saba, hao dume saba walikuwa wana tabia ya kutembea na nyumbu, nyumbu zinavyohama vile, kwa sababu wanaenda nazo kwa sababu wana supply ya msosi ile.
Mm. Mm. Wanaenda nao. Mm.
Mm.
Umeona ehe. Kwa hiyo wanaishi hivyo, wakiibia hapa, wanaingia hapa, labda kwa mzee wao wanakuta nyama wanapiga, wanaenda tena kwa jirani, wanaenda. Kwa sababu wanaweza wakahama kabisa ile eneo, wakaendaga mbali kabisa huko, labda wakatoka hapo ukakuta huko tuseme kwa haraka haraka tu kwa picha ili muweze labda Bagamoyo huko
Mm.
Mm.
au wako Tanga kule, yani ndo
Mm.
Mm.
wameamua kujiweka sasa huko, umeona?
Mm.
Kwa hiyo inaishia hivyo. Sasa wakishaenda kuzunguka zunguka, ikishafika miaka 4 na nusu hivi 5 tuseme sana sana, tayari sasa wenyewe wanakuwa wana uwezo wa kuthubutu kuchukua ngome.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndo wanaanza kujaribu,
Mm.
Mm.
wanafika ile eneo kama nilivyosema, eneo la simba ni kilomita za mraba 100, lakini zinaweza kaa chini hapo kutokana na mahitaji yake au ikawa hata zaidi.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakishaanza sasa wana test, wanaingia labda hapo kwako Seki, wanacheki, wanaona huyu Seki mbona kaa yuko mwenyewe kwanza, huyu tuko wawili hapa, huyu tu wanakulia timing,
Wana testi. Mm. Mm. Tunafanyaje?
Kwa nini wasitafute eneo lao wenyewe mpaka wakavamie la mtu?
wanaona linakuwa lishamilikiwa na wengine. Kwa hiyo sasa ile
Mm.
Hawapati.
hawapati yani
Unaona kama kilomita 100 ni nyingi, ina maana sasa kila unakoenda unakuta kumeshakuwa covered.
kumeshakuwa covered. Nakumbuka maeneo yale pale ni lazima yakidhi mahitaji.
Ah, kuna vigezo vyao kama mtu
Kuna vigezo
Mm.
anavyotafuta nyumba.
Au kiwanja. Huwezi kuitafutia polini, msituni peke yako huko.
Kiwanja
Hamna
Okay.
huko
maji, hamna umeme, hamna nini.
Nitashangaa Serengeti ilivyo kubwa kweli, wanakosa maeneo.
umeona
Kumbe wanatafuta kwenye misosi pia.
wanaangalia hapa kuna msosi.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.